Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Ah ah.
Bwa Karimu ndo ige inakufuata ile.
Alafu ya kwake inafanyaga hivi.
Mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Inakuwaje?
Yaani iko fresh kabisa.
Heri ya sikukuu, Merry Christmas and a Happy New Year.
Eh bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kuiona wanasema sikukuu na kuiona hiyo epi mpya.
Epi mpya.
Ya, nasikia raha sana Mandonga Mtukazi.
Ila Mandonga una shine sasa hivi.
Eh bwana, ndio wakati wangu. Nilikuwa nachelewa, si unajua mabondia wengi walikuwa wanaekea usiku. Nimepambania sana watu. Lakini Mungu amesema wakati huu tunaweka wakati sahihi kwa Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Walikuwa wanakuwekea kiuzibe vipi, kwa kuloga au?
Watu wananichelewesha mangumi, nimeanza kupigana muda. Mastaa waliokuwa Tanzania wote walikuwa uchochoroni. Mimi ndio nimewapandisha kwenye ngumi, tumewasapoti mpaka wao wanakuwa mastaa. Mimi sijulikani kapuku. Nimekuja kujulikana kwa wakati ambao mwisho naonekana Mandonga ndo anaingia kwenye ngumi. Kumbe Mandonga ndo dingi wa michezo hii yani.
Juzi umekuwa unacheza gofu mwanangu, kasema hey, mambo yamekuwa mambo. Gofu umejifunzia wapi?
Eh bwana, sasa hivi kiwango kimepanda na fresh mind, nacheza michezo ya kidoni kwa sababu Mandonga anakuelekea wakati wote, njia iliyokuwa sahihi imekamilika. Ya sasa hivi nacheza michezo ya kiafsa. Mazoezi sio mengi ila na kidogo nacheza na golf na fresh mind. Yeah.
Mandonga, asante sana. Lakini sasa tuende kwenye kazi kazi, au sio?
Yeah.
Tarehe 26 ambayo ni Jumatatu una shughuli ulingoni. Mpinzani wako unamjua?
Eh bwana, mpinzani wangu mimi, yani kabla sijamjua kwa harufu harufu tu najua yupo. Kwa harufu yake kanukia nukia najua yupo.
Kwani kajipata manukato?
Ah, Mandonga Mtukazi ujue pua yake ina sachi. Yaani ina sachi kiunyama. Kwa sababu unaposema hivi naingia vitani, lazima ujue vita vyako unaenda kupeleka wapi.
Unasikia harufu aina gani sasa? Unasikia uoga, unasikia harufu kaja vizuri, unasikia harufu ya nini?
Yaani harufu kama ndo nishaua vile, kumbe bado sijaua.
Hii hatari.
Yeah.
Safari unakuja na ngome gani? Mpalaso, Ndoige au?
Ai bwana, Ndoige ishafanya kazi. Na Ndoige asili yake nadhani wengi walikuwa wanasikia ngumi inakata kona. Hasa huyu hata huyu mzee nikimletea ngumi inakata kona atawahi kufa. Kwa sababu ya ngumi ni hatari. Hiyo nimeweka stoku na ishamaliza kazi kwa Saidi Mbelwa. Sasa nimekuja na ngumi mpya imetoka Katari, imeingia Tanzania. Hiyo ngumi inaitwa Mperesu Peresu.
Hey, ndio anaenda kupambana naye.
Hiyo Peresu Peresu ni hatari baba, ina madhara ya ajabu. Yaani hiyo ukijikaza unapigika, ukijilegeza umekufa. Ukipigwa kwenye mbavu umeparalyze, ukipigwa kwenye bega umeparalyze. Hiyo ni Mperesu Mperesu.
Hebu mtesti huyu. Anyway, lakini pia mpinzani wake yuko hapa na nimeona akifanya mazoezi makubwa kabisa. Mambo vipi ndugu yangu? Naomba kwanza uniambie umejiandaa vipi na kupigana na Mandonga siku ya tarehe 26?
Kwa jina naitwa Baba Ramadhani kutoka Kilimanjaro Moshi. Mimi nimejiandaa, boxing kazi yangu, ila sisi upande wa kaskazini waga tunaga maneno mengi. Sisi waga tunakula kwa hiyo shughuli mtaiona ndani ya ringi. Shughuli mtaiona ndani ya ringi. Mimi waga sisi hatunaga shimbo nshingi. Tunasemaga shimbo nshingi.
Chini,
Shimbo nshingi sisi hatunaga. Mikono ndio itaongea.
Sasa ndugu yangu, sasa hivi utakiwa uwe kule mlimani, lakini uko Arusha. Hii inamaanisha nini? Yaani kwamba Christmas mwaka huu usherehekee kabisa kwa ajili ya Mandonga.
Brother, hii ni kazi, niko kazini hapa. Shughuli tarehe 26, wacha inyeshe.
Amekwambia atakupiga ngumi inaitwa mpeleso mpeleso. Amekwambia kwamba atakupiga sijui mbavu zitavunjika. Wewe unamwambiaje?
Angewauliza akina Kaseba, kuna ngumi inaitwa Bolo Panchi. Mwakinyo alipigwa hiyo, alilazwa Bombo hospitali siku mbili. Kina Kaseba huko walitoka nje ya ringi na kimbao changu hichi.
Kwa hiyo asubiri aone.
Yeah, ataenda atakuja kuhadisia baada ya game.
Umeasikia hayo Mandonga?
Eh bwana, hizo tok nimeshazizoea. Najua wakati wote watu wakishakuwa waoga wanatoa habari za kigeni ili wafananishwe na Mandonga. Mimi kipigo kinamhusu tu ya mzee. Akubali anapigwa, akatae anapigwa. Yaani usalama wake kama nilivyokuambia, hiyo mperesu mperesu usalama wake ni huo tu. Alale chini, pambano limeisha. Lakini akisimama akae akijua madhara yamemdondokea. Yaani piga ua, nikipiga bega ana paralyze, nikipiga kwenye tumbo ana paralyze. Akijilegeza nimemuua. Huyo sio Alibaba, afu nimempa jina mpya. Kwamba nimembatiza jina la kigeni kwao huko Chuga wajue kwamba huyo anaitwa Ali Mama.
Hey, amekuita alimama, akakuita mzee. Tuko hapa ndani ya Senators Hotel. Wewe unamjibu nini?
Yaani mimi nitamjibu kwenye ringi, mimi siwezi kumjibu. Mimi simjibu.
Hebu onyesha mkono wako tena.
Hii ataijua tarehe 26.
Mikono utaijua tarehe 26. Tuachie pambano. Wakazi wa Arusha wamewapokeaje na unasema vipi kwa Arusha nzima?
E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha Arusha, na Arusha nimeikubali. Toka nizaliwe sijawahi kufika.
Sasa nimefika kwa hatari, yani nimefika kwa unyama mwingi sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa baraka hizi. Wakazi wa Arusha ninachoahidi, yani siwezi kuambia nampiga mtu raundi ngapi. Mimi kawaida yangu napenda kupigana. Pilika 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 zangu na mishindo mishindo yangu ni kupigana tu. Hakuna itokutoku kusema eti oh, mimi iko hivi iko hivi, hakuna. Ila wakazi wa Arusha ninachoahidi kwa uwezo wa Mungu, jamani, tarehe 26 wanaposema acha inyeshe, mimi nitaangalia wapi panavuja na wapi tuzibe. Oya wakazi, tuje kwa wingi, tuwahi tiketi za VIP, tusije tukachelewa tukakaa mwisho mwisho au tuangalie kwenye TV tunadhulumika. Tupambane, tusogee katikati ya ulingo, mshuhudie Ali Mama anachokutana na adhabu kwa Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, anajua kuongea, anajua kutenda. Eh bwana, ndio hivyo.
Shauri yako. Alibaba kafanya mengi kwenye vitabu vyake, umesoma. Alibaba, haya umeitwa Alinaniliu, unasemaje? Na kwa wakazi wa Arusha unawaambiaje?
Mimi sina cha kumjibu. Ila wapenzi wa Kilimanjaro, wa Moshi na wale walio hapa Arusha wanaotoka wazawa wa mji wa Moshi, wewe waje wasimame nyuma yangu waone kitu ambacho anamfanya huyu bwana tarehe 26.
Haya, mambo ndio hayo. Usiku wa mabingwa, acha inyeshe. Huku mtu anataka kumvunja mwenzake mbavu, mwingine anasema ukimkimbiza mwizi kimya kimya ina maana unataka kumuua. Sasa shughuli ipo. Huku Alibaba, huku Mandonga. Mie kati kazi yangu ndogo tu. Kapigwa huyu, kapigwa huyu, kashinda huyu, kashinda huyu. Ngoma draw, tutajua tarehe 26. Asanteni sana jamani. Ndugu yangu.
Naam.
Balaa. Hili balaa.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment na kushare.